Ngoma ya asili kutoka kwa jamii ya Wasukuma. Ni katika sherehe za ufunguzi wa jengo jipya la mama na mtoto, ambapo zaidi ya shilingi milioni 125 za mapato ya ndani zimetumika katika kuboresha huduma ya afya katika kata ya Kidaru wilayani Iramba mkoani Singida, na kuondoa ile adha waliokuwa wanakumbana nayo wakazi wa kata hiyo ya kina mama kujifungulia njiani na watoto kuliwa na fisi. Hayo ameyabainisha mwenyekiti wa halmashauri ya Iramba Innocent Msengi wakati wa ufunguzi wa jengo hilo la kituo cha mama na mtoto kilichojengwa katika kijiji cha Luono.
Zahanati ya Ndurumo nikamshirikisha mkurugenzi, tukatoa milioni 50 mapato ya ndani kwa ajili ya kuikamilisha zahanati ya Ndurumo, tukaongeza milioni 28 na hatimaye mpaka leo zahanati ya Ndurumo imekamilika. Haitoshi, fedha zote zilizokuja hizi za SWAS zaidi ya milioni 94 zikafanya kazi ya ujenzi wa majengo haya, zikapelea kwenye mapato ya ndani, tukaongeza milioni 7. Sasa ukichukua milioni 78 za Ndurumo ukachukua pia na milioni 7 za hapa, na bado baada ya changamoto mtoto kuliwa na fisi Mwamapuli, mkurugenzi akakubali, tukaweka milioni 40 za mapato ya ndani kwa ajili ya vyoo shule ya msingi Mwamapuli. Sasa ukiunganisha milioni 78 ukachukua milioni 7 ukachukua milioni 40, kata pekee ya Kidaru hii kwa mapato ya ndani imetumia milioni 125.
Na hapa mwenyeji diwani wa kata ya Kidaru amesema awali kulikuwa na chumba kimoja cha kujifungulia, huku jengo hilo linalofunguliwa hii leo limegharimu kiasi cha shilingi milioni 94.
Ila hapa kama walivyosema madaktari, hapa kwenye jengo hili hapa kulikuwa na chumba kimoja kujifungulia, na ukiangalia hapo watoto, jinsi kinachoongoza kwa kijiji cha Luono, kuna watoto wengi, akina mama wanaojifungua ni wengi, pia wananchi wako wengi. Tulikuwa tunajifungulia chumba kimoja, ilikuwa ni hatari sana, lakini shukuru sana kuidhinisha milioni 94 kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya jengo hili. Tunapaswa tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Mwamapuli. Mapato ya ndani pekee tumepata milioni 40 na laki 4, na itakuwa hakuna yule ambaye amepata mapato mengi kiasi hicho. Milioni 40 tumepata pale Mwamapuli pale.
Kwa upande wao wananchi waliojitokeza katika ufunguzi wa kituo hiko wamesema kituo hiko kitakuwa na msaada mkubwa kwao, huku wakibainisha awali walikuwa wakijifungulia njiani.
Kina mama walikuwa wanajifungulia njiani, hata ya kwanza, yaani kwa sababu wengine ilikuwa ni mbali, wengine usafiri ilikuwa adimu. Kwa hiyo akina mama wengi walikuwa wanajifungulia njiani, na hata katika kuathirika kwa ajili ya vifo, kweli ni wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kutopata haki muhimu za kujifungua. Kwa hiyo hizo changamoto ndio zilikuwa zinaendelea kweli, akina mama wengi kupoteza maisha na hata watoto pia, kwa ajili ya eneo hili kabla hatujapata hii nani jengo la mama na mtoto.
Kipindi cha nyuma tulikuwa na adha kubwa kupitia wakina mama wakitaka kujifungua, walipoteza watoto wengi. Alivyobaini mama kupeleka majengo, ina maana amesababisha wakina mama tusipate vifo vingi na watoto. Ametunusuru vyema kabisa. Kituo hiki kitatusaidia kwa sababu kimepunguza vifo na sisi wote tutajifungua salama na wahudumu tumepata. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa sababu ametupunguzia adha ya vifo vya watoto na akina mama.